Mbele ni profesa wa systematic theology,
Amen.
theolojia pangilifu au theolojia ya kimfumo.
Amen.
Na ninashukuru siku ya leo kwa ajili ya Jerusalem Pentecoste Bible College kwa ajili ya kuniteua kuwa mgeni rasmi.
Amen.
Na wakati sitaki kupoteza muda kwa sababu tumeshasalimiana, ninakuja moja kwa moja kwa Liberatus Emmanuel Monela. Karibu sana hapa mbele, lakini ninataka kukuuliza swali. Ninataka ufafanuzi pamoja na wahitimu waweze kusikia kuhusu tasnifu yako ya udaktari uliyoandika, tafiti uliyofanya. Inaitwa Mambo Yajayo ya Siku ya Mwisho. Tueleze kwa kifupi, kwa nini Jerusalem Pentecoste Bible College siku ya leo inakutunukia shahada ya udaktari, na kipengele cha kwanza cha wewe kuweza kutunukiwa shahada ya udaktari ni lazima uwe umefanya tafiti na umeandika tasnifu. Naomba utuelezee kwa ufupi kuhusu hili jambo la mambo yajayo ya siku ya mwisho. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Profesa, Mheshimiwa mkuu wa chuo pamoja na mkurugenzi na walimu wote na wahitimu wote madaktari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaitwa Mchungaji Liberatus Emmanuel Monela. Ninaleta research yangu ambayo leo natunukiwa udaktari, inahusu juu ya mambo ya mwisho ambayo yako mbele yetu kuanzia sasa hivi. Utafiti wangu umegawanywa katika maeneo makuu matatu. La kwanza ni eneo la unyakuo. Hapa sisi sote tulipo, watu wengi hawaamini kama mbele yetu kuna unyakuo. La pili ni kwa habari ya dhiki kuu. Watu wengi hawana imani kama kuna dhiki kuu. La tatu ni kurudi kwa Kristo mara ya pili kwa ajili ya kuja kushughulika na hatima ya uovu na kuwatenga wenye haki ili waweze kuingia katika ufalme wake ambao utakuwa ni ufalme wa miaka 1000. Kwa hiyo tathmini yangu inahusu eschatology ambayo inahusiana na mambo yote kuanzia sasa ya mwisho mpaka siku ile ambapo Mungu atahukumu ulimwengu wote na kuanzisha mbingu nchi na mbingu nchi na nchi mpya. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nimekiomba chuo tathmini yangu iwe itumike kwa ajili ya kufundishia, kwa sababu nina miaka 11 nimepita kwenye vyuo vyote, sijawahi kupata hiyo somo. Kwa hiyo nikasukumwa niliandike ili litumike kufundisha kwenye vyuo kwa ajili ya kuandaa watakatifu wawe tayari kwa ajili ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo ninaomba kuwasilisha.
Asante sana kwa ajili ya uwasilishaji wako, lakini ninataka nyongeza nyingine. Kwa nini umechagua mambo yajayo ya siku ya mwisho, ukaanza mwisho, ukaacha katikati, ukaacha na mwanzo, ili watu wanaokuja siku ya leo, mimi ninaelewa kwa habari ya mambo yajayo ya siku ya mwisho, lakini kuna